TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
Mwenyewe, ukitaka ufuate, ukitaka uache. Ndugu yangu Muislamu, sunnatu rasulu sallallahu alaihi wasallam fi Shaaban, mwenendo wa mtume katika mwezi wa Shaaban. Leo sijui tuko tarehe ngapi, kesho kutwa tunapokea mwezi wa Shaaban. Huyu mwezi wa Shaabani mtume alikuwa na tabia gani? Mtume alikuwa na mwenendo gani? Ule mwenendo aliokuwa nao mtume ndio mwenendo ambao nataka na wewe uwe nao. Mtume sallallahu alaihi wasallama, yale mafunzo aliyofundisha ndiyo yatakayekuokoa, yale aliyokuwa nayafanya ndiyo yatakayetusaidia. Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat, subhanallah, tunaingia ndani ya nyumba ya Bwana Mtume, tunamuuliza mama yetu, tunamuuliza bibi yetu, tunamuuliza mzazi wetu, anatuwekea wazi maisha ya Bwana Mtume katika mwezi wa Shaabani ambao kesho mimi na wewe tutauingia. Kijana, ukijaliwa na Allah utaingia ndani ya Shaabani. Mungu atufikishe ndani ya huyo mwezi. Baba, utaingia wewe mwenye ndevu nyeusi usiokuwa na ndevu, wewe mwenye hivi usiokuwa na hivi. Ukijaliwa na Mungu, kuna mambo mawili: kama haukuingia kaburini unaweza ukaingia hospitalini, kama hukuingia hospitalini utaingia ndani ya mwezi wa Shaabani. Allah tuweke penye anataka. Lakini mimi naomba asinipeleke kwanza kaburini kabla sijafika inshallah. Na wewe pia nakuombea hivyo. Allah tujalie tufike ndani ya mwezi wa Shaabani, na ikiwezekana turukishe ndani ya mwezi wa Shaabani tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah tuwezeshe tufike ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hebu tuangalie kazi ya Bwana Mtume aliyokuwa nayo katika mwezi wa Shaabani. Mama yetu Aisha anasema, katika maisha niliyoishi na Mtume Muhammad sikuwahi kumuona anafunga mwezi mkamilifu nje ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, maisha yangu yote Mtume sallallahu alaihi wasallama nilimuona anakamilisha mwezi wa Ramadhani. Hakuna mwezi aliyewahi kufunga akakamilisha siku 29 au 30 kinyume cha mwezi wa Ramadhani. Na sikuwahi kumuona mwezi ambao Mtume aliyefunga sunna zaidi kuliko mwezi wa Shaabani. Maana yake mwezi wa Shaabani Mtume sallallahu alaihi wasallama alifunga sana sunna, alifunga sana mwezi wa Shaabani mpaka wake zake wakawa na mashaka kuhisi kwamba anaweza akaunganisha na Ramadhani, lakini akifikia siku za mwisho anaacha. Kwa nini Mtume amefunga sana mwezi wa Shaabani? Mtume kafunga mwezi wa Shaabani kama maandalizi na mazoezi na kujipanga na kujiweka vyema kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, mwezi wa Shaabani ndio unakuja. Vijana, mwezi wa Shaabani huyu Mtume kafunga sana. Mama, mwezi huyu Mtume kafunga sana. Hakuna ibada aliyoifanya kubwa, hakuna ibada nzito ambayo Mtume aliyoipatia umuhimu katika mwezi wa Shaabani kama kufunga, kwa sababu alifunga mpaka wengine wakasahau, wakazani kwamba hatokula, baadaye akala. Sasa ndugu yangu Muislamu, baba wa Kiislamu, na kuomba ufikiri, ili ni fundisho la Bwana Mtume, haya ni maelekezo ya Bwana Mtume. Hivi leo Shabani inakuja, hivi huoni aibu wewe? Huoni aibu wale makafiri watakayesoma historia ya Bwana Mtume waone kwamba Mtume alikuwaga anafunga sana katika mwezi wa Shaaban, na wewe ndio mfuasi wa Mtume, eti mtu akuone katika mwezi wa Shaabani Unakula kwa ukaidi na jeuri, samba ni sunna. Ukifanya sawa, ukiacha sawa, wale makafiri wakueleweaje? Kuna baadhi ya wababa wana midomo michafu, wana maneno machafu, wanadharau mafundisho ya Bwana Mtume. Usisahau fundisho limoja nimetaka nikufungashie, ambalo Mtume anasema man swama yauman fi sabilillah, yoyote atakayejitoa akaifunga siku moja kwa ajili ya Allah, akaacha kichakula chake, akaacha kinywaji chake, uwezo wa kula anao, uwezo wa kunywa anao, akaviacha kwa ajili ya Allah. Mtume anasema abada Allahu wajhahu ani nari 70 kharifan, Allah atamwepusha na moto wa Jahannam mwenendo ama umbali wa miaka 70. Siku hii moja ukiifunga kwa ajili ya Allah. Ndugu yangu Muislam, fursa hii ya dhahabu, Allah tuwezeshe tuingie katika mwezi wa Shaaban. Fursa hii ya dhahabu, kijana wa Kiislamu, dua za watu watatu hazirejeshwi, mojawapo dua ya mwenye kufunga. Unaingia mwezi wa Shaaban ambao itakuwa ni fursa, unafunga, unaomba dua, unafunga, unasoma Qur'ani, unafunga, unafanya istighfar, unafunga, unamswalia Mtume, unafunga, unasimama usiku. Utafika ndani ya mwezi wa Ramadhani ukoje? Kwa hivyo ndugu zangu Islam, mwezi ndio huyu na sisi ndio sisi. Wale waliokufa wamekufa, ya kwao Mwenyezi Mungu awazidishie kheri. Sasa kwa hiyo tujitahidi vijana, katika mwezi huu suna inakuja ya kufunga mwezi wa Shaaban. Kila mtu ajitahidi afunge sawa na uwezo atakayejaliwa na Allah tabaraka wa taala. Wa siku 10 afunge, wa siku 15 afunge, wa siku 20 afunge, wa siku 25 funga, wa siku 5 funga. Fattaqullaha mastata'tum, mche Allah sawa na uwezo utakayekuwa nao, malipo tayakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hapana kudharau sunna. Sunna ni kitendo ambacho kikifanya kitakukurubisha kwa Allah na utapata ujira mkubwa. Na kama utashindwa, hapana kuwakebehi, hapana kuwanyanyasa wale wenye kufunga na wale wenye kutenda. Muombe Allah akuzidishie. Tumwombe Allah tujalie tuenye kuyasikia mazuri na kuyafuata.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.